Ambao wanalengwa, mmojawapo ni mimi, na nimeambiwa katika habari hiyo ya uhakika wa 100% ndugu Gwajima naye anafuatiliwa. Hii nimesema tu niiseme kwa maana hiyo. Kwa hiyo ninawasihi sio tu mimi na wengine, lakini mimi nataka niwatangazie wote ambao mnaipenda nchi yetu. Unajua wakati mwingine unaweza ukakosa uvumilivu, unaweza ukakosa uvumilivu kusema inauma sana. Nashangaa kwa nini tunakuwa watu namna hii. Kwa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Niliposikia hii habari ya kwamba tunafuatiliwa, yani operesheni mpya usakaji wa awamu ya pili, kwa mimi najua natafutwa, nafahamu walikwenda pale nyumbani kwangu nilipokuwa nakaa Masaki, wakanikosa. Wakaenda kwa dada yangu Bahari Beach, wakanikosa. Na walikuwa na magari yako pale na wamevaa yale ya kufunika uso na wana bunduki nzito nzito. Mbona mtafuta Polepole hata kilo 70 hazidi? Kwa nini? Kwa nini mnafanya hivi? Amefanya makosa? Amefanya makosa yoyote? Anajinai? Kama anajinai kuna utaratibu. Sasa ogopa sana mtu ambaye amefichwa kwenye mbawa za Mungu mwenyewe, anayedhani anaweza kupambana na mimi. Usipambane na, pambana na majambazi, pambana na wahuni, pambana na mafisadi. Hao ndio pambana nao. Usihangaike kunitafuta mie. Mimi anayenificha na kunilinda ni Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa. Afu kila mtu anajua hichi kitu. Sasa unahangaika na mimi niweje? Kwa sababu kitakachofuata baada ya habari ni mimi kumwomba Mungu kwamba wale wanaonifuata, Mungu, hebu tuwapige show moja ndogo. Lakini nafahamu hawa wanaotumwa watu wadogo tu, na mimi bado na imani tunaweza kuzungumza na viongozi wetu kuwasaidia kuelewa, waondoke na kushupaza shingo, kwa sababu wanachokifanya saa hizi ni ubinafsi mtupu. In fact wamedharau kila mtu. Na mimi nasikitika sana kwa ajili ya rais wangu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tunampenda kama mama yetu. Ifike pahala tufahamu, acheni hii tabia, acheni, acheni, acheni. Unajua hata kwa mfano mamako ni kiongozi, umeelewa? Usitumie uongozi wa mama yako kufanya wa kwako, ukajifanya wewe unampenda sana mama yako, si ndio, kuliko wale waliompa dhamana ya kazi mama yako. Usifanye hivyo. Itafika siku mama yako kazi yake itaisha, atakuja mtu mwingine. Tutashughulika na watoto waliotumia dhamana za wazazi wao kubagaza na kubananga watu wengine. Na hapa narejea, watu walioendesha operesheni kinyume na ukubalifu, kwenda kunitafuta kinyume na utaratibu na kwenda kubagaza, ikiwemo ndugu zangu na wengine hawa. Tunasameheana mambo ya kimungu, lakini wahalifu lazima wachukuliwe hatua kali kabisa. Na si lazima leo, si lazima kesho, lakini siku usiyoijua utawajibika. Hawa wametumwa, rai yangu kule wanaenda. Kama wewe unajua unanifahamu mimi kwa namna yoyote, ni rafiki yangu, ni jamaa yangu, na watu wanakufahamu, wanajua huko mliko, muwe makini. Hawa watu wamesambazwa, wanakuja. Kwa ndugu zangu wale wako Marekani pale, muweni makini. Unaweza kujikuta mnapigwa vikumbo alafu yakawa mambo mengine. Ndugu zangu mko Ulaya hapo, kuweni makini. Mnaweza mkuta mnapigwa kikumbo na mtu kumbe yuko kazini, ikawaletea madhira ambayo tutakuja kuhuzunika baadaye. Na ndugu zangu nawaombea kwa Mungu sana, maana Tanzania mimi ndo nina ndugu wengi na marafiki na ndugu, na nazungumza ndugu na marafiki na jamaa. Muwe makini. Mwindaji yuko nje Anazunguka zunguka kama ibilisi. Unajua ibilisi ana mtindo wa kuzengea zengea, lakini tutamkanyaga sisi Wakristo kama mimi, tutamkanyaga kwa jina la Yesu, kwa sababu sisi sio watu wa kuchukuliwa poa, unaelewa? Mimi nilipoamua kufanya huu uamuzi nilimaanisha. So acheni, na hii natoa kama onyo, acheni, mtakuja kufungwa, mtafungwa msiposimama katika zamu yenu.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.